Hii dunia ina mwenyewe aliyoitengeza, badiu samawati wal ard, mzushi wa mbingu na ardhi, aliyezua mbingu na ardhi, muumba wa mbingu na ardhi, ambaye ahata bikulli shay'in ilma, kila kitu amekizungukia kwa kukijua na kukifahamu kwa elimu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Ni milki yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala zilizoko mbinguni na zilizoko ardhini. Lahu mulku sama, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Imekundukia elimu yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu, wala haimlemei yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala hifdhuhuma, kuzihifadhi mbingu na ardhi na zilizomo ndani yake. Wala yauduhu hifdhuhuma jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Kwa hivyo tulioko sote katika ardhi hii, tulioko sote katika dunia hii ni katika jumla ya wamilikiwa tuliomilikiwa na Muumba jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Hii masala ya kwamba huyu ni rais, huyu ni vice president, huyu sijui ni gavana wa sehemu fulani, huyu ni mtawala wa nchi fulani, huyu ni mfalme, huyu ni king, huyu ni queen, sijui yule kiongozi gani. Haya ni masala ya protokoli ama ya mipangilio ya kimaisha ya kidunia, lakini hakikata al-amr, uhakika wa maneno ni kwamba sisi sote, mtawala na mtawaliwa, rais na raia, tajiri maskini, mume mke, sisi sote kwa sampuli zote za kibinadamu tulionazo, sote ni wamilikiwa wa muumba wa mbingu na ardhi. Ikiwa tumelielewa hilo ya kwamba sisi sote ni wamilikiwa wa muumba wa mbingu na ardhi, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana yatakiwa sisi tuwe na mawasiliano na yeye kiasi cha kuwa tukimuita yuko tayari kutuitikia, tukimuita yuko tayari kutuitikia. Tatizo kubwa ni kuweka pingamizi kati yetu sisi na yeye, ikawa hata tukimuita tukabisha milango yake kiasi gani hayuko tayari kutufungulia. Hapo ndipo pana matatizo makubwa sana. Kasoma tawasuli, asmaullahi alhusna, ukamwambia biha qara'na babakal masuna, kwa hayo majina mazuri ndio tumebisha milango yako iliyolindwa, hayuko tayari kutufungulia kwa sababu ya pingamizi ambazo tumeziweka. Hilo ndilo la hatari kwa muumba wa mbingu na ardhi jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Wakati mwanadamu atakapokuwa ameweka mawasiliano mazuri na Mola wake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, kiasi cha kuwa kwa udhaifu wake yule mwanadamu akiteleza kama mwanadamu, lakini ajua wazi haraka upesi warudi kwa nani? Kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na wala halionei tamu, halionei ladha, hajifakhiri, hajiproud nalo lile kosa ambalo alifanya, bal akiteleza hurudi haraka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio hali ambayo yatakiwa kwetu sisi.